Nguvu iliyopo ndani ya nani? Ya mwanamke. Andika pointi ya kwanza. Andika, kuna nguvu nyingi iliyoko ndani ya mwanamke. Kuna nguvu nyingi iliyopo ndani ya mwanamke. Na nguvu nyingi iliyoko ndani ya mwanamke. Lakini leo tutaangalia nguvu yenye kuleta matokeo makubwa kwa mwanamke. Lakini leo tutaangalia nguvu iliyoko kwa mwanamke yenye kuleta matokeo makubwa ndani yake. Nguvu ya kwanza, mwanamke ana nguvu nyingi. Kabla sijaendelea, wanawake mna nguvu nyingi. Kuzaa mtoto sio lele mama, inahitaji nguvu.
Amen. Amen.
Eh?
Amen.
Eh? Kuishi na mwanaume cha pombe, anakunywa zile pombe gongo, nini? Kuna pombe moja ile kwa na mtu mmoja alikuwa kwenye badala zile. Alikuja alikuwa ananisogelea karibu, mdomo unanuka, unanuka nini? Unanuka kama shimo la choo. Nikasema, Mungu wangu, wanawake wana kazi. Mimi nanisogelea tu. Je, nikaambia ameolewa. Kuishi leo wanaume inahitaji nguvu. Eh? Wanasema kuna nguvu nyingi ziko ndani ya mwanamke. Lakini leo nataka nikufundishe nguvu ambayo ni kubwa ndani yako yenye kuleta matokeo makubwa kwako wewe mwenyewe binafsi, kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye familia yenu na kwa jamii kwa ujumla. Haleluya. Andika pointi namba moja. Nguvu ya kwanza iliyopo ndani ya mwanamke. Nguvu ya kwanza iliyopo ndani ya mwanamke ni nguvu ya ushawishi. Ni nguvu ya ushawishi. Nguvu ya kwanza iliyopo kwa mwanamke, ya kwanza ni nguvu ya ushawishi. Nguvu ya ushawishi. Na nguvu hii imegawanyika katika sehemu mbili. Na nguvu hii imegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, ushawishi kwa wema na ushawishi kwa ubaya. Ushawishi kwa wema na ushawishi kwa ubaya. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo. Andika sentensi kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote na wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wala wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Mstari wa 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nasikia sauti bustani nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda miti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sikiliza. Pointi yangu ya kwanza nimesema nguvu ya kwanza iliyokuwa ndani ya mwanamke. Kuna nguvu nyingi, lakini nguvu ya kwanza Ni nguvu ya ushawishi. Sema nguvu ya ushawishi.
Nguvu ya ushawishi.
Mwambie mwenzako kuna nguvu ya ushawishi ndani yako. Mwambie unajua. Ndani ya mwanamke yeyote kuna vitu hivi viwili na kimoja kinasimama kupata nguvu kulingana na nafasi ambayo inapewa kufanya kazi. Nimesema nguvu ya ushawishi kwa mema na nguvu ya ushawishi kwa ubaya. Hapa ni Adam na Hawa kwenye bustani ambao walikuwa na Mungu. Walio nyingine ilikuwa ni sehemu paradiso, ni bustani ile ilikuwa ni paradiso. Ilikuwa ni nini? Paradiso. Yaani ilikuwa ni sehemu pazuri penye kila mema ya nchi. Shetani akataka kuharibu uhusiano uliopo kati ya Mungu na mwanadamu. Nisikilize, usome Biblia yako, nitazame mimi. Shetani akataka kuharibu uhusiano uliopo kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa sababu shetani alijua nikiacha wanadamu wakaendelea kutengeneza mahusiano yao na Mungu wakakaa vizuri, wataishi kwa raha sana. Wakaona hapana, haiwezekani. Nitafanyaje niharibu uhusiano huu uliopo kati yao na nani? Na Mungu. Biblia inasema ilipokuwa ikifika wakati nini? Wa jioni au wakati fulani, Mungu anakuja anawatembelea kama hivi tunavyozungumza hivi. Anakuja, wanakaa wanazungumza. Adamu anaulizwa vipi, tembo ajabu. Leo ajabu kidogo alikuwa na mafua mafua kwa sababu ya baridi. Anatoa hesabu yote ya bustani. Shetani akaona wivu, akaona namna gani inaharibu mahusiano ya watu wawili. Shetani kuanzia mwanzo alijua mwanaume yukoje na akajua mwanamke yukoje. Mwanaume akajua kwamba ni mbishi. Ni nani? Sifa ya kuwa mwanaume ni mbishi. Sifa ya mwanaume ni nini? Ni nini? Mwanaume kukuta mwanaume hata kama ameharibikaje atakwambia inawezekana tu, kwa sababu ni wabishi wao. Haleluya. Sifa yao ni nini? Ni wabishi. Hata kama mambo ni magumu atakwambia inawezekana tu, tutapambana hivyo hivyo. Acha nitafute mwanamke. Akajua mwanamke ana sifa hii. Jambo la kwanza, nikimpata Hawa, najua Adamu anamsikiliza vizuri. Najua Adamu hata kama ni bishike, Hawa ana maneno matamu malaini ambayo akizungumza na Adamu atakubali tu. Kwa alipoenda kwenye bustani, cha kwanza akamtafuta mwanamke. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alipompata mwanamke akaamua kutengeneza sasa uharibifu wa kusababisha mahusiano yao na Mungu yakae vibaya. Akala tunda la mti wa katikati. Walipokula ile tunda, Hawa walipokula ile tunda, Biblia inasema akampelekea mwanaume. Kaja kufafanua sana, lakini hapo kujaribu kuangalia lugha ya rahisi hapo ilivyo. Maana yake haikuwa rahisi alimpa tu hivi hivi. Kwa sababu yale matunda yote yalikuwa yanaonekana pale kwenye bustani. Kwenye bustani kuna hii matunda yanajulikana, maembe yanajulikana, machungwa yanajulikana, ile tunda lilikuwa linajulikana. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwamba Adamu aingie moja kwa moja kuanza kula. Kitu cha kwanza Adamu alipoletewa lile tunda, cha kwanza alikataa lazima. Alifanyaje? Hakula tu hivi. Ila kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ushawishi.
Oh yes.
Hai? Sasa unapokataa tu lile tunda, mbona mimi nimekula ni tamu sana, acha tu, tule tu, tule, haina shida. Alijua lugha aliyoitumia yeye kama mwanamke.
Amen, amen.
Alifanyaje?
Alijua lugha aliyoitumia.
Alijua lugha, alijua na mbinu. Mwanamke ana lugha kwenye nguvu ya ushawishi pale, wanawake pale wana mbinu na lugha. Mna lugha nini?
Mbinu na lugha.
Mna nini?
Na mbinu na lugha.
Ili mtu aweze kushawishika lazima kuwe na vitu viwili, lugha na mbinu.
Amen.
Nini?
Lugha na mbinu.
Yeah? Lugha anayoitumia kuzungumza naye na mbinu anazozitumia kusema naye.
Amen.
Angalia. Ukitaka kuelewa vizuri pale, baada ya kuchukua ile tunda, Mungu anamwambia, angalia. Angalia. Mungu Adamu anamwambia Mungu, huyu mwanamke alinipa tunda nikala. Adamu alikuwa anajua kabisa ile tunda sio. Ndio maana nikasema pointi ya kwanza, nguvu ya kwanza iliyo na mwanamke ni nguvu ya kuleta ushawishi, aidha kwa wema au kwa ubaya. Na wengi wanawake tumejulikana kuwa na ushawishi wa mabaya.
Kweli.
Mimi leo sitaki nikufundishe kwa mabaya kwa sababu wengi mnajua ushawishi wa mabaya wanawake wengi walio nao.
Amen.
Leo nataka nikufundishe ushawishi ambao una wema ndani yake wenye kuleta matokeo kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika kwa hii. Ili mwanamke aweze kuwa na ushawishi, aweze kuwa na ushawishi. Ili mwanamke aweze kuwa na nguvu ya ushawishi, lazima awe na mbinu na lugha ya kuweza kusababisha ushawishi ulio mzuri au mbaya. Nikuulize swali moja. Unapoona wanawake ambao wameolewa, unapoona mume wako amechepuka, wanaume wengine ni tamaa, hata wapataji warizikaji wao wako namna hiyo. Ila pia kuna wanaume wengine si kwamba wanapenda kutoka nje ya ndoa zao, ila kwenye nguvu ya ushawishi pale imekosekana. Sema nguvu ya ushawishi.
Nguvu ya ushawishi.
Sema nguvu ya ushawishi. Nimesema kwenye nguvu ya ushawishi, ili ushawishi uweze kufanya kazi wa wema au mabaya, lazima kuwepo na lugha na mbinu.
Amen. Amen.
Wote karibia wote ambao ni wanawake ambao tayari mnafahamu na akili watu wazima, mnaelewa. Tunaelewa wote mbinu za kahaba. Unasikia mbinu za kahaba? Unabaki mbinu za kahaba? Si ziko wazi? Si ziko wazi? Kwa nini kahaba mkamata mume wa mtu? Ni kwa sababu ya nguvu ya ushawishi wa ubaya. Lakini nguvu ya ushawishi wa ubaya inapataje nafasi? Lugha na mbinu. Nimesemaje?
Lugha na mbinu.
Nimesemaje?
Lugha na mbinu.
Wanaume ni kama watoto. Sorry. Nimesemaje? Hapo wananisikia, sio watanikoromea leo, lakini watanielewa. Namna unavyoongea naye ndivyo ambavyo anavyokutafsiri. Ukiongea naye katika lugha ya ukali, anaona mwanamke anataka kunipanda kichwa. Napozungumzia neno kama watoto, mtoto ukimkoromea anajua baba ananifanyaje? Mama ananikoromea. Sasa hivi amebadilika. Akinichekea ndio mama ananipenda. Ndio maana nikasema wanaume ni kama watoto. Aina ya lugha na mbinu ulizonazo kwake ndizo zinazompa tafsiri kwake kwamba wewe ni nani kwake. Haleluya. Si unaeleweka unapochanganya? Unanielewa? Unanielewa? Sikiliza, mfano mmoja mzuri. Hichi kitu tunafundishaga mara kwa mara. Umeolewa ni mke, alafu huna nguvu ya ushawishi kwa lugha iliyo njema kwa mume wako. Lugha zako ulizo nazo ni lugha za kikamando kwenye ndoa. Baba nini leta nyama?
Kuna kamchepuko kametokea pembeni ambaye anajua kusema baby, leo nina hamu na nyama, naomba ninunulie kama hali yako ni nzuri. Alafu kuna mke anayesema baba Godi, leo nataka nyama. Ndio maana nikasema kwenye nguvu ya ushawishi kuna vitu vingapi? Viwili, lugha na mbinu. Lugha na nini? Lugha na nini? Angalia huyu Baba Godi, lugha anayoitumia kuzungumza na Baba Godi na lugha mchepuko anayoitumia kuzungumza na Baba Godi. Kwa nini? Kwa nini? Lugha na mbinu. Mchepuko anajua Baba Godi hana hela. Hana nini? Hawezi kuwa mkali. Hawezi kufanyaje? Bali atakachokifanya Baba Godi, kama anataka kuonana naye amemisi, hapokei simu yake, bali sio atapokea simu ya mchepuko mwingine. Siku Baba Godi amepokea mshahara, lugha na mbinu lazima zitumike. Kwanza najua Baba Godi anapokea tarehe ngapi? Tarehe 30. Kwanza tarehe 25 mbinu zinatumika na lugha zinatumika. Tarehe 25 itatuma message, I miss you my love. Wewe tarehe 25 unaweza kusema hawa watoto wako natakiwa kununuliwe nini, sare ya shule, natakiwa chakula ndani. Sasa pokea mshahara, peleka kwa wanawake. Imeisha hiyo. Alafu kuna mchepuko anatuma message nzuri. Baba Godi, nini, si asemi jina la baba mtoto. Sweet, pole. Umeshindaje? Najua umechoka na kazi. Tarehe 26 inaenda. Umeamkaje? Salama mpenzi. Haleluya. Mchana umekula? Sasa napeleka chakula. Sijala mpenzi. Oh, pole sana. Nitafuta muda wa kula. Tarehe 28. Oh, pole. Jioni. Leo umekula? Sijala. Atakopa hata hela kwa jirani. Ataenda hata kukopa mchele. Na wasile upitie, nipike chakula kizuri kitamu. Tarehe 28 Mama Godi yeye. Nani? Yuko amefanyaje? Amefura. Angalau mchepuko anapopeleka mambo taratibu vizuri. Tarehe 20 ngapi? 29. Nahitaji kutoka out kidogo, nataka kunywa tu soda. Najua hali yako haijakaa vizuri. Atapambana juu chini, atatafuta kuku mbili. Watakunywa soda hapo, atachakachaka naye. Siku Godi tarehe 29 na mume ametoka ndani. Godi peleka baba chakula. Tarehe 30 sababu najua Magodi anajua Baba Godi anapokea mshahara siku hiyo. Atajitahidi kutumia lugha nzuri. Usiende kujua chai kazini kuja na chai. Taamka siku hiyo, ataamka. Ataleta mkate pale na hata blueberry pale. Na chai ya rangi hapo. Kunywa chai. Tarehe 30 siku hiyo mchepuko. Sweet, naomba upitie please. Naomba upitie kidogo tu, unywe kidogo tu. Mkate umewekwa blueband, chai ya maziwa yenye sukari tamu. Na wakati huo ile chai wakati anakunywa taratibu, jamani, kunywa taratibu, ni ya moto. Atatafuta kikombe atampozea, nakwambia. Taratibu, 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 nitakuchoma please.
Na mbinu zingine iko, sitaki nizitaje zile zingine. Lazima zitumike siku ya asubuhi kabla hajafika kwenye mshahara. Akipokea mshahara atapelekea Magodi, atapelekea mchepuko. Atampelekea mchepuko na Magodi. Mama Godi anapokea 300,000. Kwenye 300,000 lazima gawane na mchepuko 150,000, 150,000. 50,000 Mama Godi, 100,000 nini? Ya kwa 150,000 ameshakuwa mchepuko. 100,000 nauli na kulinda mfuko wa nani? Wa Magodi. Magodi atalia kila siku nini? Matembele. Nguvu ya ushawishi. Nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Ndani ya mwanamke yote ana nguvu ya ushawishi, iza kwa wema au kwa mabaya. Wale wenzako na nguvu hivi wewe. Una ushawishi wa mema au mabaya? Wengi tunajua ushawishi wa mabaya, lakini nataka nikufundishe ushawishi wenye kuleta matokeo ambayo ni wema. Hapa najua yuko na wanawake ambao wameolewa na ambao hawajaolewa. Na unanisikiliza pia huko, najua mnanisikiliza ambao mmeolewa na ambao hamjaolewa. Leo mmeolewa na wengine hamjaolewa. Kwa nitaandika standard nini, nitaweka nini? Uwiano. Kila mmoja imguse kwa sehemu yake. Haleluya. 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 Hapa Hawa akatumika kwa ubaya, akaharibu mapenzi ya Mungu. Leo msitaki kutumike kwa ubaya. Nataka nikufundishe tumike kwa wema. Andika pointi yao. Ile nguvu ya ushawishi. Andika, sinaruka sentensi hapo, naandika. Ile nguvu ya ushawishi wenye wema ndani yake, wenye wema ndani yake uweze kutokea kwangu mimi, uweze kutokea kwangu mimi kama mwanamke anayemjua Mungu, kama mwanamke anayemjua Mungu, anayemtegemea Mungu, anayemtegemea Mungu, lazima mambo yafuatayo yawepo ndani yangu. Lazima mambo yafuatayo yawepo ndani yangu. Maarifa ya kimungu ndani yangu. Maarifa ya kimungu ndani yangu. Namba mbili. Namba mbili, hekima ya Mungu ndani yangu. Namba moja, maarifa ya Mungu ndani yangu. Namba mbili, hekima ya Mungu ndani yangu. Viko vitu vingi ambavyo vinahitajika hapa, lakini leo tutazungumzia kwa vitu viwili vikubwa: maarifa na hekima. Kama wanawake wengi tumejulikana kuwa na ushawishi wa mabaya, ni kwa sababu wamefundishwa wakapewa maarifa na hekima za mabaya. Haijaandikwa kwenye Biblia kitabu cha Mwanzo, lakini naamini pia shetani alipokuwa anamfuata Adamu nani Hawa ili kumshawishi kumpa lile tunda, haikuwa hivi hivi. Na kile pia ilikuwa siku moja, alikuwa alishafuatilia sana. Lakini pia wakati anafuatilia, lazima Hawa alimuuliza, Adamu hawezi kukubali kwa sababu anampenda Mungu, nitafanyaje? Lazima shetani alimfundisha namna ya Adamu kukubali. Kwa lugha nyingine, lazima alimpa maarifa na hekima za kishetani za Adamu kuweza kukubali lile tunda.
Amen. Amen.
Ili na wewe nguvu ya ushawishi wenye kuleta mema kwenye maisha yako iweze kutokea, lazima nikufundishe hekima na maarifa ya kimungu ndani yako
Amen.
Ukiwa nayo ya kimungu ndani yako, inaweza kusababishia mume wako hata kama anapokea 500 akafanya maendeleo makubwa sana. Yeah? Nguvu ya ushawishi kwa mema ikikaa ndani yako na ukapewa ile maarifa na magari ya kukaa ndani yako, watoto wako wataitwa bora. Nani najua hili jambo nalijuaga, niseme kweli, mtoto mbaya aliyemharibu ni mama yake. Baba yuko klabuni, hajulikani kwamba yuko kwenye klabu. Akiwa kahaba, mama yake hajamlea. Asemi baba yake. Hapa ndo mjue kwamba nguvu gani ndio ndani ya mwanamke. Mwanamke mna kazi nyingi sana. Mwanamke ana kitu, yaani hili somo litoshi leo siku moja tu nikawafundisha. Ana vitu vingi. Ana vitu vingi sana mwanamke, yaani angalia mwenzako ambaye unatamani sana. Angalia mwenzako. Hawajui wanawake wengi hawajui. Hakuna, yaani na kweli hakuna mtu mwenye nguvu ya hatari sio kawaida chini ya jua kama mwanamke. Ndio kweli. Ukitaka labda kwa haraka haraka, angalia kati ya laana baba na mama ni ipi inaweza kuliaga? Kwa nini? Nguvu. Na wanawake wengi hamjielewa. Mkielewa leo mtafurahia uwepo wa Mungu. Sikiliza. Kati ya maombi ya mwanamke na mwanaume, naomba ukweli, ya mwanamke inaweza kapenya kuliko sana mwanaume. Sema kwa nini mwanaume anaweza kapenyaje? Ya wanaume wengi na maarifa. Kwa sababu mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi. Unakuta kila kitu amebeba yeye. Uchungu wa makofi ya mume, uchungu wa mchepuko unaotesa mume wake, watoto wanaomsumbua, jirani anayemsema, wale kuku waliowafungulia kwenye shamba la watu, halafu unamkuta kwenye maombi. Huwezi kumkuta akiomba inavyotakiwa, utamkuta akilia machozi. Asilimia kubwa watu wanaolia kwa machozi wengi ni uchungu. Sio wote wanaolia kwa machozi kwamba ni uchungu, wengine ni Roho Mtakatifu, lakini asilimia kubwa wengi ni uchungu. Nini? Na Mungu hajibu maombi ya uchungu kwa sababu maombi mengi ya uchungu ni malalamiko. Na maombi mengi ya malalamiko ni maombi ya kulaumu. Na maombi ya kulaumu Mungu hawezi kusikia. Lakini mwanamke ukifundishwa, ukifanyaje? Mwanamke ukifundishwa, nikikufundisha leo maarifa na hekima ya Mungu, ikaingia ndani mwako, hii nguvu itafanya kazi kwa namna ambavyo utaona matokeo makubwa sana. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya ushawishi mwanamke alionayo. Kama ukiwa na maarifa sahihi na hekima sahihi, nakwambia mimi ningetarajia, natarajia na nashukuru Mungu sasa hivi matokeo makubwa. Yaani nikikufundisha nguvu leo, haitakiwi unasali hapa mlango anasali kwingine, inatakiwa wote msali hapa. Ni kwa sababu bado hujapata maarifa namna gani ya kutumia nguvu hiyo ulionayo. Na pia wengine hamjaelewa kwamba ni kitu gani ulicho nacho. Wengi mnajiona kawaida tu. Leo nikikufundisha ulicho nacho nakwambia, ha! Ukitumia, yaani wanawake wana nguvu yaani zaidi ya sumaku. Zaidi ya nini? Zaidi ya nini? Sasa shida ya watu wengi, nguvu inayojulikana ya ushawishi ni ushawishi wa nini? Ubaya. Ushawishi wa nini? Sitamani hiyo picha tena ionekane kwa watu wanaosali hapa. Ninatamani hiyo picha ifutwe ya ushawishi kwa ubaya, kwa kuiba waume za watu, kwa kufanyaje? Kwa kufanya vitu vibaya, uovu, kahaba. Mfano, ndio kujiuliza swali moja. Kwenye hizi disco au kwenye nini? Hizi nini? Haya nini? Matangazo haya. Matangazo ya bia, matangazo ya sigia, makampuni ya simu unaonaga. Unaona kwa sana hii kwa nani? Na haiko mwanamke wa hivi hivi. Na kuna mwanamke mbaya. Anaweka mwanamke ambao wako kule. Akivaa suruali imebana imekaa vizuri na ndani fulani. Yuko matukio fulani. Akitingisha hivi na kama mwanamke anaanza kununua bia.
Nataka na Wabusi mnielewe ninachozungumza. Nguvu ya ushawishi iliyoko ndani yenu.
Oh yes, amen, amen.
Sio unasikia siku nyingine nakuja sehemu fulani. Atatafuta wanawake wale wazuri wazuri.
Tena wanawake kiingilio hamna, ni bure.
Kiingilio na wanawake wote kiingilio ni nini? Bure. Wanaume siku ndio wanalipa hela. Wanajua kabisa kuweza kupata wanaume pesa zao ni ngumu. Wanawake wapitisho bure. Lakini tumejua ubaya, tumejua hiyo nguvu ya ushawishi kwa nini? Kwa ubaya. Leo nataka nifundishe nguvu ya ushawishi kwa wema, yenye wema ndani.
Amen.
Kila mwanamke chini ya jua, nika pointi. Kila mwanamke chini ya jua kuna nguvu kubwa ya ushawishi. Kuna nguvu kubwa ya ushawishi wenye kuleta matokeo makubwa sana kwenye maisha yake binafsi, kwa familia yake na ya kwao, kwenye jamii yake na kwenye taifa lake. Na natamani pia tuwaombee Rais wetu Samia Suluhu, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu pamoja na Mheshimiwa wa mkuu wa mkoa wetu. Mkuu wa mkoa wetu ila tujamjua ni mama. Haleluya. Leo natamani pia tuwaombee wote hao, kwa sababu kuna nguvu ya ushawishi wa mema uliosababisha kuwa viongozi. Usichagulie kiongozi tu yeyote ni viongozi. Kuna nguvu ambayo ilitoka ndani yao, ikawa kama vile mshale ambao huzuiliki. Mama akajikuta yuko kwa ikulu. Leo nataka niachilie nguvu isiyo kawaida ndani yako. Na kilichoko ndani yako, hiyo nguvu ya Mungu ambayo Mungu amewekeza ndani yako, itoke ilete matokeo. Haleluya.
Amen.
Kwanza kwenye kitabu cha Agano Jipya alikuwa nabii mkuu kupita manabii wengine wote. Ambaye ni nani? Yesu Kristo. Haleluya. Angalia, akaanza kupiga unabii, sema akapiga unabii. Akamwambia, umesema vyema, maana mume uliye naye hata sasa sio wa nani? Sio wa kwako, maana waume watano. Wewe sio unabii. Alifanya mambo yake. Baada ya kupiga unabii hapa, Yesu yule mwanamke akamwambia, yamkini wewe ni nabii. Yamkini wewe ni nani? Nashangaa watu wanasema, oh, siku za leo hakuna manabii, manabii walishia Agano la Kale. Unajua wakati mwingine ukisoma Biblia, wakati kichwa chako kiko sijui kimeangalia wapi, wewe makini sana, sababu utawadanganya na wengine. Haleluya.
Amen.
Akapiga unabii. Alipopiga unabii, alipofanyaje? Alipofanyaje?
Alipopigwa unabii.
Akaenda akakimbia kijijini. Kwa lugha nyingine, alipokutana na Yesu, alipewa hekima. Hekima ni neno la Mungu. Ile hekima ambayo alipewa na Yesu Kristo pale kwenye kisima. Kwa sababu angalia, kinywa cha Yesu kilikuwa kimebeba neno la Mungu ndani yake. Alichokuwa anakizungumza kila wakati ni neno la Mungu ndani yake. Kwa alipokuwa anazungumza na yule mwanamke, alimpa hekima. Alipompa hekima, yule mwanamke akasema, haitoshi nikasikia hizi habari mimi mwenyewe. Nitaenda kijijini kwetu nikasema hizi habari. Kwa sababu ndani ya mwanamke kuna nguvu ya ushawishi. Alipofika kijijini kwao, akaanza kutumia ile nguvu ya ushawishi ambayo imekaa ndani yake kama mwanamke. Akaanza kuzungumza na watu wa kijijini kwao, akaanza kuwashuhudia, akaanza kuwahubiria, kwa sababu ndani yake amebeba nguvu ya ushawishi. Na ule ushawishi kulikuwa na hekima ndani yake. Wanakijiji waliposikia wakasema, hapana, tutaenda, ngoja tukashuhudie, ngoja tukaangalie. Ndio maana nikasema ndani yako kama mwanamke, ukipewa hekima ya kimungu ndani yako, ukipewa maarifa ya Mungu ndani yako, hiyo nguvu ya ushawishi ndani yako, utatumia kuwaleta wengi kwa Yesu. Hiyo nguvu ya ushawishi ndani yako utatumia kuleta maendeleo kwenye jamii yako. Haleluya. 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 Kwa nini hekima, kwa nini ushawishi mbaya huonekana kwa wanawake sana? Ni kwa sababu shetani amewekea hekima ndani yao, amewekea maarifa ndani yao, amewekea ujuzi. Ndio maana yake hamna kahaba yote asiyekuwa na akili anaonekana kumshika mume. Hakuna. Maana yake ile akili alionayo ni ujuzi wa kishetani. Ndio maana natamani nikufundishe wewe mwanamke ambaye uko hapa, Mungu akupe hekima yake ndani yako, akupe maarifa.
Yake ndani yako. Na maarifa hupatikana ndani ya neno la Mungu. Hekima hupatikana ndani ya neno la Mungu. Hekima ya kimungu ikiingia ndani yako, nakwambia na lugha yako inabadilika. Ukiona bado ndani mwako kwenye kinywa hakuna maneno mazuri yanayotoka yenye kuwafaa watu, yenye kuwashawishi watu, ujue ni kwa sababu hakuna hekima ya Mungu ndani yako. Hekima ya Mungu ikikaa ndani yako, utawashawishi wengi. Kinywa chako kianza kuongea, kila mmoja atataka kukusikiliza, kila mmoja atatamani umshauri, kila mmoja atatamani kukusikiliza. Kinywa cha mwanamke ambaye kina hekima ndani yake, akianza kuongea, hata kama mwanaume ni korofi la namna gani, atanyamaza kimya. Atanyamaza nini? Hata kama anakosa lolote, atanyamaza kimya. Atanyamaza nini? Atanyamaza nini? Akishanyamaza kimya, atajishusha. Mume wangu nisamehe. Hana kosa yeye. Hana nini? Anajua kabisa anakosa, lakini kwa sababu mimi ni mwanamke, nafasi yangu ni ipi kama mwanamke kwenye nyumba? Mume wangu, naomba nisamehe, ni kweli nimekukosea, kwa nini ulifanya hivi? Nisamehe, nitakwambia baadaye. Hasira yake ikishashuka, unamfuata kwa hekima. Mume wangu, pale sikukosea, nilikubali tu kosa kwa sababu ulikuwa uko juu, ila mume wangu ni moja, ni mbili, ni tatu. Yule mwanamume pale, hata kama ana kiburi cha namna gani, atagoma goma tu, lakini ataenda. Ataenda akiona aibu. Watu wengine mnatamani ndoa, lakini bado hamjaja kuishi na mume. Yako hiyo haiwezi kumshawishi Mungu kukupa mume. Kuna watu hapa na pale ni matusi tu. Mume akipanda akitukana naye anatukana. Mume akitaka kushika namna ile amemshika. Wewe sio mke. Wewe ni dume tu kama dume wengine. Asili ya mwanamke yeyote, asili ya nani? Ana unyenyekevu ndani.
Amen.
Ana lugha ndani. Ana lugha ya hekima ndani yake. Hata kama mwanaume amepandaje, atanyamaza kimya, anaongea kwenye simu. Atanyamaza kimya. Hakuna kitu ambacho kinamalizaga mwanaume kama mwanamke anayejishusha. Haleluya. Hakuna kitu kinachomaliza mwanaume kama mwanaume anayejishusha. Mwanamke anayejishusha. Ndio maana ukijaribu kuangalia kwa nini watu wengi wanavunjika, asilimia kubwa ni ndoa za wanaume ambao walitamani kufanya mapinduzi kwenye ndoa, kwenye nafasi ambayo mume wake naye. Ukikoroma wewe kama mwanaume, maana yake unataka kufanya mapinduzi ya cheo alichonacho mume wako. Cheo mwanaume alichonacho ni kichwa. Anasema wanaume kichwa chake ni Kristo na kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Ndio Biblia ilivyo kibibilia, sio mfumo dume, ni kibibilia. Na nenda hapa popote duniani, wanaume wote duniani, hiyo cheo tulicho nacho ni cheo kinabakia pale pale popote pale. Hakuna mwanaume ambaye unamkuta anapenda kufokewa na mke wake. Haleluya. Sasa ndio maana nakwambia ili nguvu yako ya ushawishi iweze kufanya kazi kwenye maisha yako, cha kwanza lazima kuwepo na hekima ya Mungu ndani yako. Hekima kazi yake nini? Hekima itakufundisha ni wakati gani wa kujibu, ni wakati gani wa kutokujibu. Sio kila wakati. Majirani, jirani anakuja pale, hey, anakushika kiuno. Ngoja, utanikoma. Na wewe unasimama na wewe, utanikoma, wewe mtanikoma. Nani mwenye kuonekana na hekima ya Mungu ndani pale? Eh? Lakini anakuja utanikoma. Wengine kabisa, kuna watu wengine ambao wana mapepo.
Na mnaanza kuongea naye, unamuona kwa nia njema, acha mume wangu. Na pia na kitu kimoja, huwezi kuongea na mchepuko amwache mume wako. Wewe ongea na Mungu wako, Mungu amtenge mume wako na mchepuko. Utaongea kwa hasira, utaongea kwa uzuri, lakini mwisho matokeo yatatokea mabaya. Unachati naye. Una nini? Unachati na mchepuko. Anaanza kutukana. Na unamtukana. Tusi tusi. Tusi tusi. Nani ataonekana mke pale? Lakini huyu amekutukana, nyamaza kimya. Nyamaza kimya. Halafu unajua kwa nini? Sikiliza. Sikiliza. Habari ya maombi, naomba nifundishe kitu moja. Mungu hakujibu tu kwa sababu umemuomba. Mungu anatazama neno lake ndipo apate kutimiza.
Amen. Amen.
Hawezi kuja kwa Nabii Frank hapa. Unatamani kuombea ndoa yako wakati huu una mauchungu umejaa, unajua mke wako mume wako anatembea na fulani na fulani na fulani na fulani, alafu unawachukia, unatamani hata wafe. Alafu unakuja hapa unakuja kuomba. Lazima sharti la kwanza usamehe. Na ili uweze kusamehe lazima kuwe na hekima ya Mungu ndani yako. Lazima ni ngumu. Utakuja hapa kwa jina la Yesu unashusha fire, hiyo fire inashindwa kufanya kazi. Maana wanawake ambao tunamtegemea Mungu ndani yenu kuwepo na nguvu ya ushawishi wenye kuleta matokeo mazuri.
Amen. Amen.
Na hiyo nguvu ili iweze kuleta matokeo mazuri lazima kuwepo na hivi vitu vingapi? Viwili: hekima na maarifa. Inawezekana ni binti mdogo unasikiliza mahali popote unaposikiliza. Lakini mimi nimesoma na mabinti. Tukiwa tunasoma kuna mabinti automatically hata kama kuna jambo ambalo ni baya, ukitaka kulitengeneza huwezi kutafuta mabinti ambao ni waovu tu, utatafuta binti ambaye atashauri kwa wema. Yaani automatically kuna mabinti ambao ukikuta eneo fulani utajua tu kumbe binti ana uwezo kunishauri, ana uwezo kunionya. Nakumbuka tukiwa sekondari kuna binti mmoja aliyekuja akanionya. Na yule binti alinionya na nilimuelewa. Kumbuka ni kijana mwenzangu. Tuko tuna rika moja. Utamoja ni rika moja mwenzako. Utaweza? Na ni mwanafunzi mwenzako. Akaja akanionya. Lakini dada aliponionya, kwanza kitu cha kwanza, ili matokeo ya maonyo yake yaweze kuwa na nguvu kwangu, namna alivyo yeye, hekima iliyo ndani yake, namna anavyozungumza na mimi. Nakumbuka akanionya, akaniambia Frank, 1 2 3. Yule dada nilimsikiliza sana kwa heshima sana, kwa sababu ya namna alivyo ndani yake. Sikuweza kubishana naye. Ningekuwa na wengine ambao tunakutana, wewe unanionya nini wewe? Lakini hekima na maarifa aliyokuja nayo sikuweza kunyanyua mdomo. Nilijikuta ile hekima na maarifa, simtazami tena kama mwanafunzi mwenzangu, simtazami tena kama binti mdogo, namtazama kama mtu mzima. Inawezekana mtu mzima, umri umeenda miaka 50 aliko 60 au 40 au 30, lakini kinywa chako hakina tofauti na binti wa miaka 18. Nini kinatoka ndani yako? Hekima inayotoka ndani yako ndio inayosababisha wewe kuonekana wewe ni mtu wa namna gani. Na ndio maana kwenye taa wote wale, kama kuna jambo fulani limetokea, kuna aina ya wanawake ambao utawaelekeza ukashauriwe nao. Na kuna mtaa kunasema kwamba kuna mwanamke akikushauri, kuna mama akikushauri na kwamba uchomoki. Kuna mtaa, yaani kuna mama ambaye akianza kukushauri na kwambia usogee, utoki. Mwanangu, acha hivi. Binti yangu, acha hivi. Au nakushauri kwa wazazi, acha hivi na hivi, na fanya hivi na hivi na hivi. Na kama ukitaka kwenda kinyume na yale ambayo nakwambia, utashangaa. Yale maneno yanaimba kwenye nini? Kwenye masikio yako. Kwa nini? Yale maneno ya yule mama, maneno ya yule dada yamejaa hekima, yamejaa maarifa. Ile maarifa, ile hekima inafanya ndani mwako kuweza kushawishika kuyafanyia kazi yale anayozungumza.
Sikiliza binti mdogo nasikiliza. Sikiliza binti. Naomba kitu kimoja. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ni binti yamkini unasoma au yamkini usome. Mfano asiyesoma umekaribia kufika katika eneo la kutaka kuingia kwenye mahusiano na kuolewa. Sikiliza. Wanaume hawai figa. Wanaume wengi wanaangalia huyu mwanamke anapotaka kumuoa, ndio ana figa nzuri, ana sura nzuri, lakini yupoje? Lakini ndani ananishawishije? Ndio maana hakuna baa utakayokuta mwanamke ambaye mdomo umekaa namna hii, umepinda au umejikunja kama mwanaume. Wakikuvalia zile sketi fupi au zile suruali na wako kule tu kama tu. Kwa nini? Wanatumia kushawishi wanaume waje wanunue bia, kwa sababu mwanaume utamshawishi kwa nje, atakutumia kwa nje, lakini kama una ushawishi wa ndani hataweza utaweza kukaa naye ndani, bali utakaa naye kwa nje. Na wanawake utajaribu kuangalia baa nyingi, wanawake ni wazuri sana. Hakuna mwanamke ambaye unaweza kukuta ni mbaya. Na ndio maana kama ni uzuri wangeolewa wao wa kwanza, wewe usingeolewa. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume kafanyaje? Kawachafua wanawake wengine wote mtaani, kawaacha wote hao na ni wazuri. Kaenda kutafuta mmoja ambaye wa ajabu ajabu, kila mmoja ndio mke wangu. Si kichekesho. Yule brother handsome yule ndio mke wake. Na ubaya wake unaoona kuna nguvu ya ushawishi iliyomvuta ya ndani.
Amen.
Sisemi kama uzuri ni mbaya. Uzuri ni kitu, uzuri ni jambo la msingi sana pia la muhimu. Haleluya.
Amen.
Lakini huu uzuri wa nje utamvutia mwanaume kukutamani kwa nje na kukutumia kwa nje. Lakini ukiwa na vitu viwili, uzuri wa nje jumlisha ushawishi ambao uko ndani, wenye hekima, wenye maarifa. Tuelekee aende wapi? Aende wapi? Mfano anawaza nikimwacha mwanamke tena kupata mwanamke wa namna gani kama huyu sitapata. Cha kwanza mimi wakati na mke wangu, ndio mke wangu namuonaga ni mzuri, wengine wanasemaga ni mzuri nimeolewa. Lakini kwa kweli cha kwanza nilichokiangalia cha kwanza kilichonivutia kwa mke wangu, kilichonishawishi ni ile hekima aliyokuwa nayo kumtafuta Mungu. Kama ni wazuri nimekutana nao wengi kwenye huduma. Mimi nifanya huduma ya kutembea sehemu mbalimbali, nimekutana na wanawake wazuri, mabinti wazuri kweli kweli. Wazuri. Na nakuomba, angalia, kuna hekima ya Mungu na kuna hekima ya kuigiza. Mimi natamani ya Mungu ingie na original. Ya kuigiza ikikaa ndani, ya kufanyaje? Ya nini? Utakuta kwa wale wa kanisani, nishaona kaka mmoja kuja kanisani hapo. Katamkuta kwenye maombi. Riko rapa doje. Alafu akipita kona, akipita kimkuta kwenye kona. Wewe matusi ya kila namna. Kanisani utamkuta baba. Sasa ameshamuona fulani. Tabia ijifichaji. Mwenzangu, tabia ijifichaji. Hujificha kwa muda tu, ila wakati mwingine huonekana waziwazi. Sasa angalia na angalia, kila mwanadamu ana udhaifu wake, ila hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, maarifa ya Mungu ikikaa ndani yako, ile nguvu ya ushawishi ambayo iko ndani yako, hata kama una udhaifu namna gani, mtu ataangalia udhaifu atajua tu ni binadamu. Usikubali kujidharaulisha. Wewe mwenzako, usikubali kujidharaulisha. Kuna kitu cha thamani kiko ndani yako, na hicho kitu cha thamani ili kiweze kuonekana, kubali neno la Mungu. Mwanamke anatakiwa Ruka huko, yuko na mabia. Wale ni wanawake ambao wana hekima ya kidunia kwenye kufanya mambo ya nini? Ya kidunia. Mwanamke anayemtegemea Mungu ana muda wa kupoteza. Nimesemaje?
Mwanamke anayemtegemea Mungu hana muda wa kupoteza.
Maana ana kitu cha thamani ndani yake. Mwanaume anaweza kukimbia watoto, lakini mwanamke akaachiwa wale watoto wakiwa wadogo, miaka 2, mwaka mmoja na miaka 3, kwa karibia 5 pale wamepangana kama vidole, kama vitoto kama nini? Vidogo hivyo. Lakini yule mama atafunga kanga, atapiga kila aina ya kazi, wale watoto watakula, watainuka, watakuwa watu wazima. Mwanaume nimekaa kule, nasikia nasubiria matokeo. Yule ni mtoto wangu. Lakini wakati unamnyonyesha uji, wakati umefunga tumbo, umekunywa maji tu, umejibana mjini, hauli chakula kizuri, haupaki mafuta kama wanawake wengine, umekuwa kama mwanaume. Sasa hayupo. Yeye kuna wanawake na wengine sifa ambayo imekuja tena kuwaingia siku za leo. Unaweza kuta mwanamke mwingine anakimbia watoto. Ukikuta anakimbia watoto, sio una asili ya mwanamke. Asili ya mwanamke apotezi watoto wake. Adui anapotaka kumshambulia mtu, kumshambulia mtu mwenye kitu ndani. Mnapoona vita ambavyo Nabii Frank anakutana navyo, watu wanaponisema kunipiga mawe usiku na mchana na nini na nini, ni kwa sababu ukishaona hivyo ujue kuna kitu ambacho Nabii Frank alichokibeba ni cha tofauti kuliko wengine wote. Kwa lazima kipigwe vita. Lazima kufanyaje? Kuna kitu cha thamani ndani yako mwanamke. Ndio maana wachawi na waganga hupambana na wewe. Wengine wanataka damu zao, wengine mpaka mzunguko wao, wengine kwenye mzunguko, wengine wanataka hiyo damu yako. Wengine nywele, wengine hata nguo yako ya ndani. Yaani wanajua akishakushika kuna vitu wanavyovipata wao. Kama Bwana ishie. Mwanamke yote ambaye unanisikiliza na uko hapa au unanitazama, kama Mungu ashike kile cha thamani ulichokibeba ndani yako, leo kiachiliwe kwa jina la Yesu.
Yes.